Nataka.
Unataka pesa ngapi?
Ndio tumalize hii maneno.
Unataka mita ngapi sema? Ama unataka ama mita 2 mpewe umalize hii maneno, kwa sababu kitu mumunye na uache kutusumbua na njaa zako.
Atapata. Hiyo maneno ishe. Na story ishe.
Yes. Wewe ongea na yeye. Wewe nikusaidieje? Nikusaidieje? Oh, wacha nimalizane na mtu wako hapa nitakuita. Ya, umesikia sasa?
Yes.
Ya. So iko namna hiyo.
Mhm.
So nimekwambia nitakuitia mama.
Yeah.
So mama nimemuita. Wacha nione. Yes. Ingia. Oh, hata mama amefika. Mbue isimama keti huko.
Habari yako?
Mzuri sana.
Mama keti chini.
Habari, Mr. Chief.
Nzuri. So mama ndio huyu.
Mhm.
Unaweza ongea na huyu kijana. Huyu kijana ndio anakuja na kielele yake hapa.
Kelele gani?
Ati anasema ati kuna kesi sijui ya ule kijana, ya ule mzee wako alirepu mtoto, yule ulisema alirepu mtoto.
Yule mzee makosa ilipatikana.
Yes.
Ni ukweli alirepu mtoto wangu, mjukuu wangu, na sasa huyo mzee ako mahakamani.
Yes. Ndio.
Koti sasa ndio imechukulia hapo.
Sasa
Mimi nitafanya nini?
Sasa wewe ongea na huyu mama. Huyu mama si ati huyu mama ako na pesa. Wewe ongea na yeye.
So unajua Sub Chief, kuna kitu hapa sielewi. Unajua hii kesi most of time nasikia una insist mambo na pesa. Mimi nimekwambia sijakuja hapa mambo na pesa.
Unajua nasema mambo ya pesa kwa nini?
Mhm.
Naona unahangaika sana. Na hii ni kesi iliishia kotini.
Mhm. Mhm.
Huyu mama alikuja akalia na nikachukua hatua nikampeana kwa askari, uchunguzi ikafanyika, wakapeleka mtoto hospitali na akapatikana kwa nani, shida ikapatikana.
So
Sasa mimi ninahusika wapi kama chifu? Kwanza hata sifai kuwa ninaongea na huyu jamaa.
Madhe, kuna kitu nataka kuuliza.
Uliza.
Huyu mzee wako ni nini haswa yenye ili happen ndio? Sababu nilikuwa prison juzi nikapatana na yeye na tukaongea na kuna wenye hatukuelewana. Na after nimekuja nyumbani nilikuwa nimekuja kujua sababu aliniambia ni make sure nimekuja niongee na nyinyi. Sana sana alikuwa amenituma kwako. Akaniambia nikuje nikuulize maswali na hakika kama uko 100% alifanya hiyo kitu.
Mzee alipatikana na hatia ya kurepu mjukuu wangu.
Mhm. Mhm.
Mimi nilielezwa hivyo.
Nikakimbilia kwa Mr. Chief
Yes.
Mhm.
anisaidie.
Mhm.
Sasa ripoti yenye chief aliandika
Yes, yeah.
Mhm.
ikaenda kule, mtoto akaenda akapimwa, akapatikana ako na ugonjwa.
Yeah.
Mhm.
Sasa.
So mko 100% mzee alirape mtoto.
Mzee alirepu mtoto.
Mhm.
Sasa umesikia kutoka kwa mama mwenyewe?
Na mbona mtoto mwenyewe akiulizwa kuna venye anasema hakuna kitu kama hiyo ili happen.
Huyo mtoto ako na vile ameelezewa na watu, babu yake asikufie jela.
Mhm. Mhm. Mhm.
Arudi aseme
Okay.
Mhm.
babu yake hakumrepu.
Mhm.
Na nikimwambia wacha tuyi, kwa sababu inaendelea mbele, imeenda mbele sasa mahakamani. Wewe sasa wacha tuhakikishe mzee amefanya nini?
Mhm.
Amekubali makosa yake.
Yeah.
Mtoto anakataa na ameanza kukataa hivi karibuni.
So niulize, tangu bwanako afungwe, umewahi enda kumtembelea?
Mimi sijawahi mtembelea. Mtu amefanya makosa niende mimi?
Na wewe mbona uko na maswali mingi sana kwa hiyo ofisi?
Ah, unajua nauliza
Kwani wewe umekuwa nani hapa? Wewe unajifanya Tyson hapa namna gani bwana? Wewe ni ofisi yangu, wewe ndio unakuja kuhojiana hapa ama sasa wewe umekuwa nani?
Mi nimeuliza tu swali sababu kama ni mtu ulikuwa unapenda.
Unajua naweza kuweka ndani wewe.
Okay, najua uko na hiyo nini but
Hiyo mamlaka niko nayo, sio? Na sasa
itategemea na weko ndani, itategemea na weko ndani kwa kosa gani.
tumalizane na huyu mjamaa bwana.
Sasa
Tumalizane na yeye kivipi?
Yeye anatetea yule mzee mwenye amekosa ya mtoto.
Na sasa
Unajua kesi ya mtoto, kurape mtoto, rape ni mbaya sana. Unaweza kufungwa miaka na miaka.
So hiyo kesi yenye aliwekelewa ya kurep mtoto,
aliwekelewa nini?
we uko kama bibi yake, uko 100% bwanako alifanya hiyo tendo?
Alifanya hilo tendo na
Okay. Sasa
Haya.
likathibitishwa na court.
Niulize swali. Kuna pali mlimit na huyu before wewe na Vero na huyu mzee, hiyo siku before mzee wako ashikwe?
hapana.
Hapana.
Uko sure?
Eh.
So Vero akiletwa hapa atasema the same, atasema hakuna pali mlimit.
Si ndio? Kwani wewe kuna mahali tulimiti na wewe kweli?
Hakuna.
Hakuna.
Tumemeet na Mr. Chief nikileta report kwa ofisi yake.
Kwa ofisi. Alafu sasa wewe fanya hivi.
So niulize hiyo kesi uliripoti sokoni, mlipatana sokoni ukaripotia huko ama ulikuja kuripoti kwa hiyo ofisi?
Na wewe unajua huyu jamaa tutakosana.
Nilikuja hapa kwa ofisi.
Unajua mi nauliza maswali kulingana, unajua niko na clue ya chenye kili happen, eh?
Wewe ni nani hapa?
Niko na clue ya chenye kili happen.
Kuluni yako hiyo.
Na wacha nikwambie kitu moja Mr.
Wewe sikiza.
Chief, kitu moja wacha nikwambie. Kwa hii life usiwahi jipiga kifua kwa kiti fulani, kwa sababu ya kiti yenye umewekwa na watu, sawa?
Sijipigi kifua. Sikiza.
Unaweza kuwa kwa hii kiti leo, kesho, sorry?
Wewe uliniweka. Sorry, wewe uliniweka kwa hii kiti.
Si kuweka, but watu ndio walikuweka.
Wewe wacha nikwambie kitu moja.
But kumbuka unaweza kuwa hapa leo, hii maisha kuna venye inakuanga.
Unajua naweza kuogesha hii kasimu. Sikiza, sikiza kitu moja nikwambie na unisikize vizuri. Wakati utakuja kwa ofisi na upate mkubwa pale, mpe heshima zake.
Heshima nakupea.
Vile maswali unaleta hapa, ungepeleka kotini.
Mi
Ile maswali unaleta hapa, ungepeleka wapi?
Ongea kwanza. Kotini.
Hapa ni kotini. Hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa chief, kwa chief.
Kwa chifu. Na umeuliza maswali, nimekujibu vile kulienda. Nimeita mama, umemwoja, amekwambia vile kulienda.
Saa ndio tumeanza. Unajua sasa wewe unaingilia na naongea na bibi yake, na siku yenye nilikuja nyumbani wewe ndio ulikuja ukainterrupt hiyo venye nilikuwa bwanake amenituma.
Sasa iko hivi. Sasa mimi ndio final. Umetuchokesha. Kwanza ukienda upike chai kuja hapa kwa ofisi. Sasa fanya hivi. Uko na pesa ngapi unaweza pea hii jamaa? Ache kunisumbua akili. Juu mimi vitu zilienda kotini sitakangi.
Mimi kwa sasa sina pesa, unless niende nitafute pesa, aseme kiwango yenye anataka.
Unataka pesa ngapi?
Ndio tumalize hii maneno.
Unataka mita ngapi sema? Ama unataka elfu ngapi? Juu mimi hamtanikula akili. Si wewe ulikuja nikakusaidia.
Yeah.
Wewe umekuja hapa nimekujibu kile nimekujibu.
So niulize, nowadays kuingia kwa ofisi ya tuseme chief,
Yes. Asante kwa kuniita hiyo jina.
anything concerning na kesi, mtu akitaka kufuatilia nini ili happen, saa hii imekuwa mtu kulipwa ndio achana hiyo story.
Unajua tunakulipa. Si kukulipa, tunakulipa.
Okay, niulize.
Mimi ni chai nakubaia, uko njaa wewe jamaa.
Okay, sawa.
Mbona unahangaika hivi?
Chai I think huku ushago inakuanga ikienda sana labda 10 bob, sawa?
Chai.
But kulingana venye mnaongea hii story mnaifanya nikaa kuna big amount yenye mnataka kunipea.
Ndio tunataka kukusaidia.
Okay, sawa. Tuseme for example niseme sawa, mnipe hiyo pesa. After hiyo pesa mnataka tufanye nini?
Huyu jamaa unamuonaje?
Tumpatie chai.
Ako na njaa, si ndio?
So nauliza swali.
Kama ni 10 bob anataka, tulete.
Nauliza swali.
Yes.
Nimesikia ukiniuliza nataka milioni ngapi?
Na niko
Sawa.
hapo umeongea. Sasa huyu jamaa ati sasa unasikia ati chai ni 10 bob.
Nauliza
Sasa ulikuwa ama tukuletee thermos hapa.
nauliza sikunywangi chai kwanza.
Unakunywa nini soda?
Kuna swali, mi nakuanga tu sawa. Sikunywangi chai. Na
Unakunywa nini?
mi niko sawa.
Usijifanye si uko njaa.
Mi niko sawa. Niko sawa.
Kama unakunywa kamnyweso.
Niko sawa. Story na kamnyoso pia sikunywangi.
Huyu jamaa si huyu jamaa ako kinenge.
So
Anajua upusi yake mahali iko. Anataka kujifanya staff. Ati
Kitu.
hakulangi kitu. Na tena kitu ingine anamekia fani kwa hiyo ofisi yangu ni kwamba tunakuwa chiafu kwake kumpea kitu akunywe juu anajisumbua na kesi iliishia wapi?
Kotini.
Kotini. Na sisi sio sisi tulifanya haya mambo yote.
Mambo ilifanywa na nani? Na accused mwenye alipatwa na mako.
Makosa.
Sasa wewe ile kitu unafaa kufanya, unafaa upewe kakitu umumunye na uache kutusumbua na njaa zako.
Na story ishe.
Yeah.
Story gani hiyo inaisha?
Simple. Simple.
Story ya huyu.
Ni ya kuniwestia time kama saa hii naenda kuangalia mtu amejinyonga mahali. Gari iko pale inaguruma. Gari inaguruma pale. Si umeipata pale nje ikiguruma? Hiyo mafuta yote imeguruma utarudishia serikali?
Hiyo mafuta ni ya serikali, tunatoa tax.
Napo ni ya serikali.
Sawa, tunatoa pesa, tunauanga tunakatwa. Sawa. So si hata mi uanga nakatwa ni tax.
Mkiwa na nani? Basi.
Hakuna ni so hakuna venye utaweza niambia,
Utaenda utoe mafuta yako kidogo hapo, taksi yako itoke hapo.
hakuna venye utaniambia Wakenya wote.
Juu wewe unaonekana ile kiburi uko nayo, utakuja kutufunza kazi.
Wakenya wote. Sawa, Wakenya wote kila mtu anatoa tax. Sawa. Kila mtu wanga anakatwa, na hiyo kukatwa ndio wanga ina facilitate kwa hizi vitu za mafuta nini vitu kama hizo.
We, in short huyu jamaa, si unaona vile amekauka midomo?
Sawa.
Hata akili ni kama imechoka.
Unajua mi kitu hapa I think mi tuko on a serious business hapa, kitu yenye naulizia, but I think mnaifanya ni kama joke.
Wewe ni pretender kweli. Uko njaa na unataka kujifanya wewe ndio simba huku sasa ya kuja kuhoji chifu kwa ofisi yake na kuitiwa wamama wa heshima kwa society kama hawa, mwenye anaangalia uhalifu usifanyike kwa mtaa. Alafu wewe unakuja kuchukua hiyo nafasi kutaka kutuwestia time. Kama saa hii naenda kuona mtu kuchukua ngari, kachukue mtu amejinyonga mahali, naenda na maaskari hao wamepata pale nje, si wapata pale, na wengine wametoka kwenda patrol ukiwa pale. Ile kitu unafaa kufanya ni nini? Najua hii mambo yote unahangaika juu ya njaa. Sasa fanya hivi, mita moja itapatikana kwake umpe, lakini ametuambia anataka nini? Shilingi ngapi?
Amesema shilingi 10. Shilingi 10 kama ndio ngiri 10 hizo zitapatikana.
Okay. Hata hajasema ngiri, si umpe 10 bob aende. Huyu mtu ako njaa. Sasa ngiri 10 ukipea nyani, sasa sikiza. Ukipea nyani milioni 1 na uipee ndizi, itachukua nini?
Itachukua ndizi.
Juu haijui kutumia nini? Pesa.
Pesa.
So hii tuifananishe na nini?
Na ndizi na pesa na nyanya.
Na nyani. Asante. Sasa fanya hivi, unanibamba sana. Unanibamba. Wewe unatafuta nini duniani?
So mzee, unajua mnaweza kuwa mnaifikiria ni kaa joke, eh?
Si jokes.
Hapa tunafanya vitu, mi nimekuja kwa vitu serious, but sasa nyinyi mmekuja mkaifanya ni kaa tuko kwa comedy.
Wewe miaka ile uko nayo ni ya jokes.
Hapana.
Miaka ile uko nayo si ya jokes.
Si ya jokes.
Wewe unaona kama mimi ni mtu wa kucheza?
Na si ya tafadhali.
But for now kulingana venye issue zenye imenileta hapa na venye mnaongea, mi naona ni kaa hapa tuna joke. Na sana sana
Unajua ni wewe unaleta sarakasi kwa ofisi. Juu si umeona kuna mtu mwingine pale anataka kuingia ndani. Sasa wewe unataka kujifanya hii ofisi ni yako wewe.
Sijasema ofisi ni yangu.
Unataka kufanya sasa siku mzima tutafanya kazi yako wewe.
Unajua ungenipea tu time,
We, huyu tutafanya kazi yake leo.
Mimi hajaniambia solution ya lengo kubwa ni kuu ni nini
ungenipea time,
Wewe unataka nini? Kwa ufupi.
ungenipea time kwanza niongee na huyu madhe, sawa?
ya mzee.
Oh, unataka kutongoza huyu mama.
Hakuna.
Nikupee time. Unajua unaongea mbaya sana hadi nimpee time muongee.
Sijasema nataka kumtongoza. Nimesema unipee time niongee tu na yeye kidogo.
Sasa ungeongea na yeye huko nje tu, nyinyi hata usingemuita huku mngeongelelea.
Kitu
Siku ile si ulimuona?
ya kwanza wewe ndiye tulikuwa tumeongea na wewe na sikuwa nafikiria kama anaweza kuja.
Na si umeongea na mimi leo?
Yeah, tumeongea.
So kiburi ni ya nini?
Na wewe mwenyewe ukakuja na suggestion ya kumuita. Sawa? So venye tumeongea na wewe ungenipea tu time kidogo pia niongee na yeye issue za mbwana.
Sijampea time. Sijampea time mkaongea.
Muongeze time. Aongee kile ambacho kinamfinya.
Okay, ongea sasa. Sasa kile unasema.
Wa? Hey.
Kuna kitu kinamfinya.
So Mama Susan,
Kuna kitu inamfinya.
Yes.
Huyu jamaa ako na njaa.
mi ile tu kusema ukweli, mi kama si bwanako kunituma huku ushago, nikuje nikuongeleshe. Sababu kitu ya kwanza anatesekea pale ndani.
Anatakaje?
Alikuwa sababu yeye mwenyewe aliniambia hakuna kitu yenye alifanya.
Sasa watu watende mauhalifu, wewe mtu ametenda uhalifu yake, wewe ndio Good Samaritan sasa ya kuja kumsaidia kuitimiza, na akirudi hapa atende uovu mwingine ama hakutenda kitendo.
Ametenda kitendo kibaya sana sana sana, hata watu wa mtaa wanashangaa.
So unaona, rafiki ya maaccused ndio huyu. Mimi nilikuwa huko, si nimekwambia nilikuwa huko, na mimi sifevingi uovu. Vile nililetewa ripoti na huyu mama, singemfefa na uovu wake. Niliamurisha aende mahali waovu wanafaa kukaa.
Na mtoto akapimwa.
Juu kama alipimwa na daktari, mimi ni daktari.
Hapana,
Kwanza wewe unanikasirisha sasa. Fanya hivi.
yeye amejifanya Kristo kufeva mwenye dhambi.
Toka nje. Ama nikutane utolewe.
Hakuna haja venye tu nimekuja, unajua tumekuja tu na uzuri.
Unajua hata huyo kijana, kuna kijana amekuja na huyo akichukua video hapa. Hii ni ofisi ya kuchukua video.
Aha. Hapana,
Unajua nimekuja hapa na uzuri.
Sasa ama unajua mimi sitaki.
Tumekuja hapa na uzuri, so mi nataka tu venye tulikuwa tumeongea.
Unajua hata ule kijana hatoki hapa.
Isikuwe sasa hataki kwa nini na hajakosea, hajakukosea.
Amenikosea kuchukua video hapa bila idhini yangu.
But sasa si tuliacha sasa kwa nini tena ilikuwa tena eti issue ati
Na hizo vitu uende ufute. Kwanza zinafaa zifutwe ama kazi kwa kasimu nikakongeshe hapa.
wa?
Ndio ujue mimi ndio kinara hapa.
Unajua tungemaliza issue na boys wangu aachiliwe, sababu after tumetoka hapa lazima turudi mtaa.
Sasa ungeongea hivyo, ungebembelezana hivyo, si kuja hapa kuongea ni kama wewe ati wewe ni giant.
Na
Dunia hii hata akina Goliathi walikuwa.
But unajua kuna msemo inasemekananga hakunanga ni nini wanga inawika kwa barabara zui miaka yote.
Naona huyu jamaa ni kiburi.
Mi nataka tu kukuambia mi hakuna sijakutishia.
Mbona kuja kututisha tisha hapa kama nani? Ati hakuna jogoo inawika kijijini miaka miwili.
So mi kuna kitu moja.
Hii inawika, hii inawikanga na hii ndio inawika.
So macha, nataka niulize Madhe maswali tatu. Naomba tu niruhusu Madhe.
Uulize.
tayari nijibu.
Ngoja nipike huyo kijana kwanza aachiliwe.
Susan, mara ya mwisho mliongea lini?
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Last year ama hii mwaka?
Last year.
Last year. Uwanga unamwambia babake ako wapi?
Anapiga simu, ananiuliza babake yuko wapi. Sasa mimi nashikwa na uoga, nitamuelezea vipi na baba yake alifanya makosa ako kwa sela.
Saa hii tuseme saa hii ni kurequest tutoke hapa uende upatane na bwanako.
Alo. Nitolee huyo kijana ndani waende na hii mtu.
Unaweza mwambia aje?
Haya.
Kutana na bwana.
Unaweza mwambia aje? Sababu tuseme saa hii nikikwambia, tuseme for example saa hii upatane na yeye, miujiza tu ifanyike, sababu hata kama alifungwa, unajua kuna kuanga na Mungu.
Kutana na yeye wapi?
Na I think kuna time inafikanga maovu inawekwa wazi. Unakuja unapata yenyewe hapa nilimess, hapa unaweza mwambia aje?
Nitamwambia hivi, arekebishe makosa, na Mungu ni mwema, amemtoa gerezani.
Okay.
Kwa hivyo namsamehea.
Kitu ya kwanza
Na wewe maswali yako hii.
ya mwisho. Wacha niongee ya mwisho.
Oh.
Nilikuwa bwanake alikuwa amenituma. Aliniambia kitu ya kwanza, yeye alikusamea kutoka kwa rohoni mwake. Yeye hana ubaya na wewe. But kitu yenye alisema ujaribu urekebishe. Reason sababu venye aliongea pale ndani aliingia kwa makosa kufanya.
Oh, angeachwa.
Ati aliingia makosa ya kufanya,
Na kuna ya
Kwani angeachwa?
alijuaje hakufanya? Atajitambua aje na yeye alifanya? Atakubali aje? Yeye naye hakufanya na alifanya.
Alafu.
Mbona daktari alithibitisha?
daktari mwenye alithibitisha, mzee mwenyewe alipimwa ama mtoto ndiye alipimwa peke yake
Mtoto ndiye alipima peke yake, kapatikana mtoto na ugonjwa syphilis.
akapatikana? Mzee alipimwa.
Mzee alikataa,
Oh.
Alikataa aje wakati alishikwa?
alikataa, ndio nikakuja kwa chief.
Oh.
Alikataa aje? Sababu hakuna venye unaweza sema msichana alipimwa Mwenye alimrape hakupimwa.
Mwenye
Ni nini ilijulikana huyu mzee amemrape?
Sikia kijana. Acha mimi nikueleze, mimi ndio nimekuwa huko. Huko jela. Na mimi ndio niko na experience kukuliko. Huyu mzee, si umesikia mama mwenyewe amekwambia alifanya nini? Alikataa. Angekubali aende na huyu mama hospitali wapimwe, ingeonekana hakufanya. Lakini alikataa, kama alikataa, angalia uone. Askari wale walimshika, askari wale alikuwa kwa polisi, alitolewa hapo posti akapelekwa polisi station sasa. Huko ndio wangemchukua mzee wampeleke wao wenyewe apimwe pi. La sivyo ainue mkono kotini aseme apelekwe apimwe na koti haiwezi kataa. So hiyo upuzi unakuja kutufanyisha hapa, mimi sitafanya. Na siku ingine usilete hapa. Na utakosa kila kitu. Si huyu amekuahidi nini?
Shilingi 10.
Shilingi 10 ile umeomba. Ukiomba kitu, hapana omba alafu uringe. Mimi ile kitu nataka kushughulikia ni njaa yako, sababu naona na sikudharau, sisemi hivyo kwa kukudharau, sababu najua ni pesa unatafuta. Lakini hii maswali mingi unakuja kutuuliza hapa, tuko na kazi ya kufanya na tumekujibu. Sisi tumekujibu. Sifanye tu hivyo. Fanya hivi, kama kuna pesa unataka, ndio mimi mnaniwastia time. Huyu mama ananyeshanga pesa huyu, na sikusemi hivi juu alinionga nifanye kazi yake.
Hakuna.
Namjua, na yeye ndio chair lady kwa hii area yote upande wa nyumba kumi. Sasa fanya hivi, huwa naweza kukushibisha kama ni 10,000 unataka, 20,000, 50, 100, 200, nifike mita 1.
Hata mita 1 atapata.
Ama mita 2. Leo umalize hii maneno kwa sababu Sababu unatuwestia time.
Hiyo maneno ishe.
So issue ya kupewa hiyo pesa, tuseme hiyo mita, sijui nimalize hii story. Okay.
Unatuwestia time.
Mi sina time ya hiyo story, sababu ingekuwa ni story na pesa tungeongea tu kwa simu. So mi kitu yenye nitakwambia, Sub Chief, kwa hii dunia usiwahi dharau mtu mwenye hujui.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo kidogo. Hello. Gari ikae hapo tu, tunakuja. Tunaenda, kuna mtu nimekwambia amejinyonga huko.
Sawa.
Ati unasema kiti ina nini?
Kwa hii life usiwahi dharau mtu ama kuanza kujudge mtu mwenye hujui.
Kijana, unasema nini?
Nasema aje? Kwa hii life usiwahi judge mtu mwenye hujui. Sawa. Venye nimekuja hapa na siku yenye nilikuja huko hamkuwa mnajua, hata hamkuniuliza wewe ni nani, apart from hii sijui yenye mnasema ni ujinga, ni kazi gani ingine nafanyanga. So
Kwani sasa si tukujue wewe ni nani? Huyu mtu ananyambanga moto.
Mi either nikuwe na nyamba moto ama sinyambi, mi kitu yenye nataka kukuhakikishia, ya kesho wanga haijulikani, sawa? Na leo unaweza kuwa kwa hiyo kiti, kesho kukuje kukuwe na mtu mwingine kwa the same same kiti.
Tafash, umeharibu. Hebu toka nje. Promise hii kiti sitakuwa, itakuwa mtu mwingine.
Unajua, haya.
Sasa tunakosana na wewe. Hebu toka nje.
Haya.
Toka nje.
Sawa basi.
Abande Kiburang'ati. Wewe abande Kiburang'ati. Hebu toa huo mtu huko aende kabisa, alafu mtoe hiyo kijana nimeweka huko ndani. Aende na huyu mtu kabisa na nisiwahi waona hawa tena.
So guys, mambo imechemka huko na wa director, uko sawa?
Eh.
Wa huyu mzee, bwana Sub Chief anataka kutuonga bro, anataka atupee do tuachane na hii story.
Huyo polisi mwingine amenipeleka mbio.
Ha? Hapo hakuna kitu amekufanyia?
Hajaniumiza sana.
Wah, so hey, kubaya sana. Wah,